Ni saa 6 hii kwa saa za Afrika Mashariki siku ya Ijumaa tarehe 24. Mheshimiwa Mufti bado anaendelea na ziara ya mkoa huu wa Mara, na hapa yuko nyumbani kwa Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa amekutana na vijana wake watiifu, lakini na familia kwa ujumla. Ameambatana Mheshimiwa Mufti na mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Ngeruko, lakini Sheikh Musa Ibn Hemedi katibu wa Mufti. Sheikh Ali Ngeruko pia ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania. Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Geita yuko hapa, lakini Sheikh wa mkoa wa Simiyu naye yuko hapa na wapo makatibu mbalimbali wa BAKWATA wa mikoa.
Alikuwa na wake 22.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo mke wa tano ambaye sisi tunamuita Bibi Mgaya ndio alikuwa nyumba yake ilikuwa hapa na ndio sehemu alipozaliwa Mwalimu.
ndio, ndio, ndio,
Na kwa mila hizo enzi hizo ilikuwa mtoto akishazaliwa basi kitovu kikikatwa kinachimbiwa hapa hapa.
ndio. Kinachimbiwa hapa. Aha, mashallah, mashallah.
Kwa hiyo hii ni historia yetu pia ya ukoo.
Kwa hiyo ni eneo ambalo amezaliwa mwenyewe, na ndio maana kuweka ndio,
Ndio. Ndio. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina pamoja na kwamba tunasema ni makazi ya Mwalimu Nyerere, lakini kimila ni eneo la ukoo pia.
la historia, eneo la ukoo vile.
Kwa mfano shangazi yangu mmoja ambaye bado anaishi kisha niambia mimi nikizikwa Madaraka nafasi yangu iko hapo. Na hata sijui sijakutambulisha vizuri. Huyu ni binamu yangu anaitwa Anthony Masanza.
Ndio, ndio, ndio.
Na hata yeye mama yake amezikwa hapa hapa.
Amezikwa hapo, mashallah, mashallah.
Ndio. Kwa hiyo ni eneo la ukoo.
Eneo la ukoo ndio.
Ndio. Kwa hiyo ule ujamaa ambao ulikuwepo katika siasa pia kwenye ukoo wetu pia upo.
Upo.
Yani hatutengani.
Ndio, ndio, ndio.
Hatutengani. Kwa hiyo nataka nikueleze hiyo historia fupi tu uifahamu.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa kupata historia hii.
Ndio.
Ni historia tamu nzuri na inatuzidishia uelewa zaidi upande wa mzee wetu Mzee Nyerere pamoja na ukoo wake.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Hapa tulipofika sasa ndipo kwa muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mazingira haya ndiyo ambayo tumeomba kwamba unahitaji kuja kuzungumza na familia hii. Sasa naomba kwa mujibu wa utaratibu nimpe katibu wa mkoa ili aendelee na utaratibu uliopo.
Mheshimiwa Mufti, hapa tuko kwenye ukumbi au tuko kwenye eneo la Baba wa Taifa Al-Hayat, Baba wa Taifa Mheshimiwa Madaraka, aliye kwa mbele yako hapo ndio mufti wetu mkuu. Nimpishe shekhe wetu wa mkoa anayo ya kusema na kumkaribisha Mheshimiwa Mufti.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali ibn Mbwana, mimi kama shekhe wa mkoa, na hili ni eneo langu pia kiutawala upande wa dini, ninaomba tu nimpe mwenyeji sasa yeye,
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na viongozi wote, waheshimiwa wote viongozi mliokuwa hapa, karibuni sana Mwitongo. Mheshimiwa Mufti, nafurahi kwamba tumepata fursa tena ya kuonana. Tulishaonana Mwanza kama unakumbuka, ingawa muda umepita kidogo, lakini nashukuru tumepata fursa hii ya kuonana tena. Mimi kwa kweli kazi yangu ni moja tu, kukukaribisha hapa, na huwa sina maneno mengi, na ni vizuri kwa sababu nikiongea sana huwa saa zingine naharibu. Sina maneno mengi sana. Kwa hiyo kwa kweli mara nyingi tunapopokea wageni huwa tunasikiliza ujumbe kutoka kwao. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sana, na hapa ni kwenu. Kwa hiyo nafikiri sihitaji hata kurudia, hapa ni kwenu, panajulikana tu. Hapa ni nyumbani kwenu, nyumbani kwetu, nyumbani kwenu, nyumbani kwa kila mtu. Karibuni sana.
Nimkaribishe mwenyeji DC sasa yeye atupe ruksa eneo lake, alafu tukaribishe mufti.
Mheshimiwa Mufti, kimsingi ni utaratibu. Mimi hapa ni nyumbani. Nakumbuka wakati DC aliyepita anaondoka nilikabidhiwa pia familia. Kwa hiyo ndio maana tumeagana kule kiserikali, lakini bado ikabidi tena nije ili kuendelea kusimamia usalama na kadhalika. Lakini kimsingi tuendelea kuishi na familia ya baba wa taifa vizuri kabisa. Na mimi nikukaribishe ili uweze kuendelea na ratiba nyingine. Karibu sana katika makazi ya baba wa taifa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mwenyeji wetu Mzee Madaraka, Mheshimiwa mzee hapa aliyotupokea, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, ujumbe ambao nimefuatana nao kwa kweli, kwanza tushukuru na tumefurahi sana kwanza, na haswa mimi kupata fursa ya kufika hapa. Sijawahi kufika hata siku moja, lakini Nia yangu na mapenzi yangu ilikuwa nipate siku moja fursa ya kufika eneo hili, na niliwahi kukutana Mwanza, wewe na ndugu zako wengine, kwa mazungumzo mbalimbali na hasa yanayofungamana na msikiti, na nadhani ilikuwa tuna mlolongo wa kuweza kukutana mara mbili mara tatu baada ya pale, lakini kutokana na mambo mbalimbali ikawa tumeshindwa kuweza kukutana tena, na hata leo fursa haitutoshi sana kuzungumza chochote kwa sababu wakati umekuwa finyu, lakini wakati mwingine tu mfupi tu ujao tutafanya utaratibu wa kuweza kuja kwa ajili ya jambo la kukaa kwa ajili ya mazungumzo. Lakini tumshukuru Mheshimiwa DC, ameweza kunifidisha na kuniambia maneno mengi sana ambayo yalinitosha tu yale maneno aliyoniambia pale. Na naona tuachie mlolongo kwanza uende mpaka atakapofika mwisho. Lakini tukupongeze, tukushukuru na utufikishie salamu zetu kwa mama. Tulikuwa na hamu ya kumuona sana mama, lakini tutakuja wakati mwingine, sababu ndio mama yetu aliyetubaki, kuja kumzuru, kuja kumuona na kupata baraka zake. Lakini mimi pamoja na uongozi wote tunashukuru, maana tumepata baraka vile vile ya baba yetu, mzee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kufika katika eneo lake ambalo amezikwa. Na kama mnavyojua sisi wakati tunasoma, kwa mfano mimi wakati tunasoma kipindi kile cha miaka ya zamani 60 60 huko, ilikuwa akili hainiambii kwamba tunaweza tukapata kiongozi zaidi ya Mwalimu Nyerere atakayeweza kuifanya amani ipatikane. Lakini kutokana na mafunzo yake mazuri aliyoyafundisha, baadaye tumekuja kupata viongozi aliowafundisha wazuri, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Kikwete, Magufuli, na sasa tunaye Mama Samia Suluhu. Hilo jambo la kushukuru kufuatana na uongozi aliouasisi yeye mzee wetu. Ni muombe Mwenyezi Mungu tuajalie mahala hapa paendelee kuwa na baraka na paendelee kuwa na himaya na amani na pakinge na kila shari ya namna yoyote. Nikupe tu ahadi inshallah taala, Mungu akijalia tutafanya azma ya makusudi kuja hapa na tutakaa, tutapata nafasi nzuri. Naona ile chai uliokuwa umeandalia siku hiyo, basi iwe mara tatu yake inshallah. Baada ya kusema haya, niseme tu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo muhimu, mambo muhimu.
Hata Mtume akiwa na miaka 12 alisaidiwa na padri wa Kikatoliki.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ni kweli, kweli. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na mwalimu pia alisaidiwa na Waislamu.
Waraka bin Nawfal. Ni kweli, ni kweli.
Hakuna mtu aliyesaidiwa na Waislamu kama mwalimu.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo sisi ni ndugu.
Ni kweli. Asante sana.
Karibu sana siku nyingine.
Asante, asante. Na ndio.
Na kilichonileta leo kwa hawa bwana, nitaka nikae nao.
Ndio. Ndio.
Kaka yake alikuwa ovyo ovyo, akasema shehe anakuja niko hivi, akakimbia kuvaa. Sasa nadhani bado labda suruali yake ya chuma bado anayeyusha. Kwa hiyo niliwafuata hawa nikamwambia tutafute siku viongozi hawa wa dini wao wanakuja hapa, si pahala padogo.
Ndio. Kweli, kweli. Kwa jambo muhimu sana mzee, jambo muhimu kweli kweli hilo.
Na mimi nimeshukuru, mimi ndio nimekupokea na kilichonileta ni hicho hicho.
Kweli.
Haya, karibu
Takbir. Asante sana,
Asante sana, asante
karibu
asante sana.
sana.
karibu sana, karibu sana shehe,
Asante mheshimiwa, asante.
Asante.
Asante
karibu sana.
Mungu atujalie.
mzee, asante, asante. Asante, asante. Nafurahi sana.
Mimi nikija nitakutafuta.
Hamna neno. Haya, karibu sana. Karibu sana. Kuja Dar es Salaam bwana, uje nyumbani.
Nishafika lakini
Nitakuja.
Asante sana, asante sana. Haya, asante.
karibuni sana.